Wakati mzozo kati ya Israeli na Palestina ukiendelea huku maelfu ya Wapalestina wakizidi kuuawa katika maeneo ya ukanda wa Gaza kufuatia mfululizo wa mashambulizi kutoka kwa majeshi ya Israeli, Waziri wa Mambo ya Nje wa Israeli Eli Cohen ameahidi dhamira yake binafsi ya kuimarisha juhudi za serikali ya Israeli kuwatafuta wanafunzi wa Kitanzania Clemence Mtenga na Joshua Mollel ambao wanashikiliwa mateka na wanamgambo wa Hamas tangu Oktoba 7 mwaka huu. Katika taarifa yake iliyotumwa kwenye mtandao wa X, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania January Makamba alisema amezungumza na waziri huyo kuhusu jitihada za kuwapata wanafunzi hao wawili pamoja na mtizamo wa Israeli kuhusu mzozo unaoendelea. Bwana Makamba amesema alisisitiza msimamo wa Tanzania kuhusu mzozo unaoendelea kati ya Israeli na wanamgambo wa Hamas wa Palestina. Makamba aliongeza kusema kuwa kunapaswa kuzingatiwa sheria ya kimataifa ya kibinadamu, hasa ulinzi wa maisha ya raia. Bwana Makamba pia alishauri kuwa wanapaswa kusitisha operesheni za kijeshi ili kuruhusu juhudi za kibinadamu kuendelea pamoja na kurejesha mchakato wa amani. Clemence na Joshua ni miongoni mwa mateka wanaoshikiliwa na kundi la Hamas kwa karibu mwezi mmoja sasa. Wawili hao walikuwa kusini mwa Israeli kuhudhuria programu ya mafunzo yanayohusisha kilimo. Hadi hivi sasa majeshi ya Israeli yanaendeleza mashambulizi yake huko katika eneo la ukanda wa Gaza, huku waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akisema mji huo umezingirwa na majeshi yake. Akizungumza katika taarifa iliyoonyeshwa kwenye televisheni, Netanyahu amesema wanaongeza shinikizo dhidi ya kundi la Hamas lililotambuliwa kuwa la kigaidi nchini Ujerumani, Marekani na Umoja wa Ulaya kila saa na kila siku. Netanyahu pia amesema kufikia sasa wamewaua maelfu ya magaidi ardhini na chini ya ardhi. Kwa mara nyingine, waziri mkuu huyo wa Israeli amesema usitishwaji wa mapigano au kuanza tena upelekaji mafuta ni masuala ambayo hayazingatiwi kwa sasa mpaka Hamas watakapowaachia uhuru mateka waliosalia. Amerudia wito wake kwa raia wahamie kusini mwa ukanda wa Gaza kuepusha mapigano. Mtazamaji, hii ni Focus News Tanzania TV. Endelea kutufuatilia ili kupata habari kuhusiana na mzozo huo wa Israeli na Palestina, lakini pia taarifa nyingine wa chungu tele. Cha kufanya, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari tulizo nazo. Jina langu ni Deo Kaji Makomba. Deo Kaji.